Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan anqadha al-hamajiyya, anqadha al-bashariyya min al-hamajiyya al-jahiliyya al-hayawaniyya ila wahdati Allah azza wa jalla. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin, alladhi wasafahu fi kitabihi biqawlihi wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allah ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala: wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim. Wa qala ta'ala: wailun likulli humazatin lumaza. Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam wa huwa fi al-Isra, qala sallallahu alayhi wasallam: laylatun usriya bi marartu bi aqwamin lahum athfarun min nuhasin yakhmishuna biha wujuhahum, faqultu ya Jibril, man haula? Qala Jibril alayhi salam: haulai qaumun min ummatika ya'kuluna luhuma an-nas. Wa huwa hadithun sahih. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa mfungo 6 umekwisha na umeshaondoka na haurudi tena mpaka mwaka 1441 ndipo utakaporudi tena. Ndio mwezi ambao mashekhe katika misikiti mbalimbali duniani wamekuwa wakielezea wasifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuzaliwa kwake, historia yake, misukosuko iliyompata katika kazi ya dawa. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ila Adnan ila Ismail alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa Makka, katika mji wa Makka, katika mtaa wa Shi'b Bani Hashim. Khutba ya Ijumaa iliyopita Sheikh alizungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallama anaigika, yani unaweza ukamuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu. Lakini khutba yangu ya leo kwa muda mfupi sana nitazungumzia amradhul umma, maradhi tunayougua sisi wanadamu. Tuna maradhi mengi sana, zaidi ya 70. Leo nitayagusa mawili au matatu pamoja na kutoa mifano. Maradhi haya tunayoumwa, mimi ninayo Sheikh, na wewe mwenzangu unayo. Maradhi haya tunaumwa viongozi wa dini na viongozi wa siasa na nchi.
wanaumwa maradhi haya, matajiri wanaumwa maradhi haya, wanawake wanaumwa haya maradhi, wafanyakazi maofisini, wafanyabiashara wanaumwa maradhi haya. Katika Suratul Qalam Allah anasema wala tuti kulla halafin mahin, usimsikilize wala usimkubali na kumweka katika watu wenye maana. Halafin, kulla halafi, mtu anayependa kuwapaapa sana, tena mahin, dhalili sana. Allah akasema katika Suratul Qalam, hammazin, msengenyaji sana, mashaim binamim, ni mfitinishaji sana, anafanya kazi kutwa nzima. Masha, anatoka Mtambani anakwenda Mwananyamala, anapeleka maneno ya fitna. Anatoka Mtambani anakwenda Kariakoo, anapeleka maneno ya fitna. Anayatoa maneno kwa Mwana Hamisi, anayapeleka kwa Zuhura kufitinisha. Anayatoa maneno kwa Hamis, anayapeleka maneno kwa Suleiman, maneno ya fitna. Anahamisha maneno kutoka kwa bosi ofisini, anapeleka kwa mtu mwingine, maneno ya fitna. Mashaim binamim, jifitinishaji. Yani hiyo ni ajira yake. Misikitini mmejaa sana. Kuna wengine hapa ndani mmekuja kusikiliza tunasema nini. Ujue kwamba moto unao. Huwezi kuamini haya, subiri ufe. Katika maradhi ambayo mengine tuliyonayo, kutokujali tahara. Tahara yetu imekuwa nzito sana. Unaweza ukaenda katika vyuo vyetu hivi, katika vyuo vya misikiti, utakuta mtu amejisaidia wima. Naomba niseme na nyinyi Waislamu wenzangu, si sahihi Muislamu kujisaidia wima, ni upagani. Allahumma una dharura ya kiafya, inakubalika kisheria, wadharuratu tubihu almahdhurat, hiyo inakubalika. Lakini unajisaidia kama upo petrol station, just kuweka mkonga alafu unachomoa na kung'uta, huo ni upagani. Muislamu hajisaidii namna hii. Kuweni smart. Muislamu hana sifa ya kutembea na kinyesi. Muislamu hana sifa ya kutembea na haja ndogo. Muislamu hawezi kutembea na najis. Ni aibu kwa Muislamu anayejua maana ya la ilaha illa Allah. Jikafiri, jikafiri, hawa makafiri waacheni, kwa sababu ukafiri wenyewe ni najis. Hawajui kustanji, hawajui kuoga, kwa sababu ule ukafiri unamzidia mpaka anashindwa hata ya kupambanua kati ya haja kubwa na ndogo. Just anaingiza pempa, anachomoa. Unamwona amevaa suti kapendeza, kumbe ana mavi. Kutembea mchafu. Haya ni maradhi tulionayo. Lakini kibaya zaidi kwa wewe Muislamu, unapotembea na najis, sala yako haipo na ni dhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas pale Madina, kushotoni mwa Imam katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika eneo linaitwa Baqii al-Gharqad. Eneo lenyewe linaitwa Baqii, lakini Gharqad ni aina ya mti unafanana na mti wa ngoma. Na hii miti nimekwenda kuitambua vizuri baada ya kwenda Palestine. Nimekwenda Quds mwaka huu mwezi wa 3. Nimekaa siku 3 pale. Abdullah ibn Abbas anasema mara nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipita biqabrain, jirani ya makaburi mawili. Waislamu wenzangu, naomba mnipe roho zenu, akili zenu na ufahamu wenu. Kuweni karibu na mimi, Nisikilizeni kwa umakini sana na kwa fahari kama mnavyowasikiliza wale ambao wanaofunga kamba duniani. Tawafanyia hivi, tawafanyia hivi, wanafunga kamba tu, kamba zile. Lakini haya ninayokupa ni ya Allah na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Marra an-nabiyyu biqabrain, Mtume alipita jirani na makaburi mawili, yuko na masahaba, Mtume ni mwalimu. Akawaambia innahuma, hawa wenye haya makaburi mawili haya, yuadhabani, wanaadhibiwa. Mtume anatoa notes, anafundisha kwa kutumia teaching aids. Waarabu wanasema wasailu taalimia, vitu vya kufundishia. Innahuma yuadhaban, hawa sasa hivi wanaadhibiwa. Naomba mnisikilize vizuri sana. Wama yuadhabani fi kabirin, adhabu wanayoadhibiwa sasa hivi makaburini haionekani kama ni kubwa kwa watu wengi. Watu wengi wanaona ni kawaida. Mtume akamwambia bala, kwa nini? Innahuma lakabir, haya madhambi ni makubwa. Masahaba wanamsikia. Mtume akaanza kufafanua, amma hadha, huyu mwenye hili kaburi, fakana la yamshi bin namima, huyu alikuwa anatembea kufitinisha watu, anayatoa maneno huku anayapeleka huku, anayatoa maneno huku anayapeleka huku, anayatoa maneno kwa huyu anayapeleka kwa huyu. Wanandoa wanagombana, wanafamilia wanagombana, watu wa ofisini wanafukuzwa kazi, wanaachishwa kazi, hata stahiki hawapati, kwa sababu kuna namam, jifitinishaji jiovu. Huyu bwana kazi yake ilikuwa ni kufitinisha. Mtume akamwambia wa amma al-akhar, hili kaburi lingine, fakana la yastabri'u min al-bauli. Riwaya ya kwanza. Ya pili, fakana la yastatiru min al-baul. Riwaya ya tatu, fakana la yastanzi'u min al-baul. Huyu kaburi hili la pili, alipokuwa anapojisaidia haja ndogo, alikuwa hajiepushi na cheche za mkojo. Kwa hiyo kila palipoguswa na cheche ya mkojo akiwa hai, panachoma msumari wa moto kaburini. La haula wala quwata illa billah. Ndugu zangu katika Uislamu, huu ni ugonjwa mkubwa, wanawake kwa wanamume. Kwa nini Muislamu unajisaidia wima? Na kama umebanwa na haja ndogo, fanya haraka uende ukajisaidie. Madaktari wanatuambia katika moja ya vitu ambavyo vinaathiri figo ni kukaa muda mrefu bila kujisaidia haja ndogo. Kama utaibana, hii ni hatari, ni sumu. Ndivyo wanavyotuambia wataalamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua jarida. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema fatalaba an-nabiy, Mtume akaomba jaridatan, kuti la mtende bichi. Abdullah ibn Abbas anasema fashaqaha nisfain, akalikata vipande viwili. Mwalimu baada ya kufundisha notes kwa kutumia maneno, anafundisha kwa kutumia vielelezo vya kufikisha ujumbe, notes zipate kukaa kwa mwanafunzi. Akachukua kuti moja, kipande cha kuti akakiweka katika kaburi, kipande cha pili akakiweka kwenye kaburi, kwa sababu mwanafunzi mzuri darasani, mwalimu anapokuwa ameandaa, maanake kuna syllabus alafu kuna scheme of work. Huwezi kuingia darasani ukatumia scheme of work, kuna lesson plan, lakini kuna notes. Sasa vitu anaingia navyo mwalimu viwili, kuna notes na lesson plan. Sasa kwa sababu Mtume ameipanga lesson plan yake vizuri, kwamba mwishoni lazima nitumie uonyeshaji, akawaonyesha, kwa sababu masahaba walikuwa hai, ina maana lile somo limeingia. Wakamwambia, lima fa'alta hadha ya Rasulullah, mbona umechukua kipande kimoja umeweka huku na kingine umeweka huku? Akawaambia, la'alla Allah yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa, Natarajia kwa Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu ya kaburi kwa muda ambao haya makuti mawili bado hayajakauka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i ar-rasikhin. Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachomeka yale makuti mawili. Kwa nini Mtume alichagua makuti mabichi au kuti bichi? Qur'ani inasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Kila kitu mnachokiona alichokiumba Mwenyezi Mungu kinamsabihi Allah, kinamtaja Allah, kinamtukuza Allah, lakini nyinyi wanadamu hamwezi kujua tasbihi za hao viumbe. Takupeni mfano. Hapa msikitini na hapa nje kuna viumbe wapo hapa ndani tunao katika sala ya Ijumaa. Kuna majini Waislamu, wapo majini Waislamu tunao katika sala ya Ijumaa, wapo hapa, lakini hamwezi kuwaona. Mungu ameumba katika maumbile ya kutokuonekana, ndio maana wakaitwa jin, jinnu. Na ndio maana hata kichanga kijacho kinapokuwa tumboni, kijacho kinaitwa janin kwa sababu hakionekani. Na ndio maana madaktari sasa hivi wanaweza wakabahatisha baada ya kuangalia kwa miezi wanaijua wenyewe, huyu mtoto ni wa kiume ama wa kike, lakini 98.5% wanakosea. Mwenye elimu ya ghaibu ni nani? Allah. Na ndio maana hata watu wa hali ya hewa duniani hata na hapa huwa wanatabiri jambo fulani ya hali ya hewa, halafu haiji, Mungu anawadokoa. Mtume akaondoka na masahaba, na nadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu aalam, alitaka kwenda kufundisha kwa kutumia makaburini kwamba jamani, hichi kitendo ni dhambi, ufitinishaji, kuhamisha maneno, tatizo kubwa. Katika moja ya maradhi tunayoumwa, alghiba, kusengenya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lailatun usriya bi, usiku ambao nimepelekwa Miraj. Ametoka pale Makka akampanda Buraq. Buraq ambaye alikuwa spidi yake anapoweka, yanapoishia macho ndipo hatua yake kwato anaweka, na yanapoishia macho ndiyo kwato yake ya pili anaweka. Ni spidi ambayo haijapatikana mpaka leo. Kampanda yule Buraq akiwa na Jibril mwenyeji wake, anampeleka safari ya kwenda mbinguni. Mpaka walipofika njiani, walipofika Quds, Palestine, akamfunga Buraq kwenye ukuta. Ndugu zangu katika imani, nyinyi hamjenda, mimi nimekwenda. Nyinyi mtafungwa kamba na vyombo vya habari, lakini mimi hawanifungi kamba. Na ndio maana siku zote mtu unapokuwa unajitambua, unaweza ukajengewa bifu ukatuhumiwa kwa lolote. No problem. Wewe tuhumu lolote tu. Falastini nimefika na nimeingia katika msikiti wa Quds. Nimefika pale ambapo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomfunga Buraq. Amemfunga Buraq kama hapa msikiti wa Mtambani. Akaianza pahala ambapo alipokwenda kuwakuta mitume kwa ajili ya sala, ni kama hapa kwenye kona ya kwenda barabara huku mjini. Akamfunga Buraq akaja hapa. Ile sehemu aliyowakuta mitume wengi sana, kama zinavyoeleza riwaya, Allahu aalam, walikuwa 70, riwaya nyingine nasema walikuwa 40. Mitume wa Mwenyezi Mungu waliomtangulia, mtume akawasalisha pale.
Ile sehemu ndugu zangu katika iman, ile sehemu ina alama, imewekwa alama. Sasa pale Mtume aliwaswalisha, baada ya kuwaswalisha, kama kutoka hapa kuliani kwangu mimi mpaka pale kwenye dirisha, ndipo waliposimama juu ya sakhra, jiwe kama hili, jiwe kubwa. Mtume na Jibril wakasimama pale. Waliposimama pale ndipo walipoanza safari ya kwenda mbinguni. Swali linakuja, kwa nini walirukia pale kwenda mbinguni? Kwa nini wasingeanzia mbinguni? Wasingeanzia Maka? Na kwa nini si pale alipomfunga Buraq kama sehemu ya parking? Na kwa nini si hapa aliyewaswalishia mitume? Kwa nini ni pale? Walipokuwa wanaruka wanaanza safari ya kwenda mbinguni, Allahu Akbar, jiwe liling'oka lote, sakhra likang'oka, likapanda na Rasulullah na Jibril alayhi salam. Jibril akaliambia lile sakhra, innaka lam tursal au lam tud'a, wewe hujaalikwa huko, aliyealikwa ni huyu. Lile jiwe mpaka leo na kuhadithia mwaka huu 2019 mwezi wa 3, lile jiwe mpaka leo lipo, halijarudi ardhini mpaka leo. Subhanallah. Na ile sehemu aliyokanyaga Rasulullah na aliyesimama na Jibril imewekwa kitu kama kijio, na ndani kuna taa, sehemu ambapo walikanyaga hawa viumbe wawili wema. Watu hufika pale wakaweka mikono yao, wengine hupakaza usoni. Pale lile jiwe liliponyanyuka, kule chini kumebakia wazi, kuna musalla, kuna kijimusalla, watu wanasali mle ndani, imefungwa kamba, wanawake upande huu nyuma na wanaume upande huu, na kuna kijimihrabu kimetengenezwa pale ndani. Mnaposhuka mnashukia upande wa kulia, na mnapopanda mnapanda, panapojaa askari huwa wanaziwia. Sasa lile kuba mnaloliona lile la Quds, lile ndio limefunika jua, limefunika lile jiwe, sio kwamba ndio sakhara lenyewe, hapana. Sasa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tukatoka pale nikaenda mpaka nikaikuta mihrabu ya Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha, mimi nimefika pale. Sasa Rasulullah anawaambia masahaba, lailatun usriya bi, usiku niliyopelekwa Miraj, marartu bi aqwamin, nimewakuta watu, au biqaumin, watu, yakhmishuna wujuhahum, wanachana wanajikuna nyuso zao, biadfarihim min nuhas, kucha zao ni za shaba, yani kucha za shaba, wanachana nyuso zao, damu zinatoka. Wayakuluna luhumahum, zile zile nyama wanazojichana ndizo wanazokula. Mtume ilimshangaza sana. Faqultu ya Jibril, nikamwambia Jibril, man haula, hawa ni nani? Qala, Jibril akaambia, haulai qaumun min ummatika, hawa ni watu katika umati wako. Yaakuluna luhuma nnas, hawa ni wasengenyaji. Huu ni ugonjwa mkubwa mno, tunaumwa, tunasengenya sana. Viongozi wa dini tunasengenya sana, viongozi wa siasa na viongozi wa nchi wanasengenya sana, wafanye biashara, wana michezo, wana ndoa, ndugu kwa ndugu, wana familia, wanasengenyana sana. Lakini huku kusengenya, mmoja wa wanachuoni anasema kusengenya ingelikuwa ni biashara, basi mteja mkuu wa kwanza kuagiza mzigo mkubwa wangekuwa wanachuoni, viongozi wa dini. Tunasengenyana sana na bifu juu yake. Ndio maana nimepata kusema mara nyingi, tuombeeni dua mashehe. Katika wakazi wa motoni ni sisi mashehe, sio wao, ni sisi mashehe, nikiwemo na mimi. Kwa nini nasema namna hii? Katika Sunan Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yu'ta birrajuli yawm al-qiyama, ataletwa mtu mzobe mzobe siku ya Kiyama, Fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Fatandaliku aqtabu batni, litapasuka tumbo lake na utumbo utamwagika motoni. Fayaduru fi nnari kama yaduru lhimaru fi raha, atazunguka motoni kama punda anavyolizungusha jiwe la kusagia nafaka, kabla ya kupatikana mashine za kusagia nafaka. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watu wa motoni watamuuliza, malaka ya fulanun, emane qala ahlu lilmi malaka ya fulanun kaannahum yaarifunahu, inaelekea wanamjua bwana fulani vipi? Kwanza umeletwa motoni, umeangukia tumbo, utumbo umemwagika, unazunguka kama ni vipi? Atawaambia kuntu amuru bil ma'ruf, nilikuwa ninakuamrisheni mema, naonekana ni shekhe mtukufu mwema na natafuta kiki, wala atihi sifani wa anha anil munkar, shekhe mimi nilikuwa nakataza mabaya, lakini shekhe mimi nina mabaya. Huyo ni shekhe yuko motoni, anapata hati ya ardhi kutoka wizara ya ardhi Jahannam, wizara ya makazi. Kusengenya tatizo kubwa mno. Tumwombe Mungu salama. Katika maradhi ambayo tulionayo, an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul man taraka mawdi'a sha'ratin min janaba lam yaghsilha, wa fi riwaya lam yusibha bilma fa'ala Allahu bihi, wa fi riwaya fu'ila bihi kadha wa kadha min an-nar. Qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu famin thamma adaitu ra'si sha'ra ra'si, famin thamma adaitu sha'ra ra'si thalath marrat. Rawahu Abu Dawud. Ali ibn Abi Talib, akina mama mnisikilize sana na akina baba mnisikilize sana. Ali ibn Abi Talib anasema nimemsikia mtume wa Allah kwa masikio yangu anasema hivi, yoyote atakayeoga josho la janaba, katika kuoga kwake janaba ikawa kuna pahala hapajapatwa na maji wakati wa kuoga, ima ni kichwani ama mguuni ama mgongoni ama kwenye ukucha, hapajapatwa na maji kwa sababu pana kitu kimezuia yale maji, Allah atamchapa na moto namna hii. Ali ibn Abi Talib baada ya kusikia yale maneno akawa anawaambia wenzake, anawasimulia sasa, tangu siku ile adaitu sha'ra ra'si, adaitu sha'ra ra'si. Qala ahlul ilm wa kana yuhliqu, kwa sababu alikuwa na nywele nyingi, ni nywele za Kiarabu, ina maana akawa anazipunguza. Ndugu zangu, watu wengi hawajui kuoga janaba. Akina mama kwenye hedhi ni tatizo, kwenye ada zao mpaka ya uzazi, wana kucha za kubandika miguuni, mikononi, mpaka wanakope za ndani ya macho. Akina mama wana vitu wamebandika miilini mwao, mpaka nguo za ndani zile za ndani ambazo zinaitwa YouTube, ili avae huku kujae. La haula wala quwwata illa billah. Huu ni ummati Muhammad. Mwanamke wa Kiislamu anasuguliwa kucha na mtu ambaye ni sawa sawa na mwanae wa form 2. Anasuguliwa kucha, kucha za miguu, amemwekea mwanae mguu kwenye paja. Salala, astaghfirullah. Mijitu imekuwa kama minyama. Wa kuwekemea hayo ni sisi. Na nina uhakika haya ninayosema wanawake watamind na nyinyi mtamind. No problem my friend. You have to mind your business. Lakini lazima tukemee. Akina mama 99% wanatembea na hedhi na janaba. Hawaogi. Limekuwa ni tatizo mpaka kwa watoto wa primary. Wanaweka kucha za kubandika.
Mwanamke mmoja mguu mmoja una zambarau, una kijani, una njano, huku kuna nyeusi, kuna nyekundu, kuna nyeupe. Kwa lipi? Kwa lipi? Innaka mayitun, wewe ni maiti tu. Tatizo kubwa mnalo nyinyi wanamume, mna mind sana vitu hivi. Wanamume mna mind kucha. Wanamume mna mind nywele za dukani. Na mimi nataka niwaambie wanawake, ukimwona mwanamume ambaye ana mind kucha, anakupenda kwa sababu ya kucha na nywele, huyo sio mwanamume, huyo ni day work. Madei work mpo wengi sana, na wengine mpaka misikitini. Dunia imekwisha, watu wanafunuana tu, watu wanagongana tu, watu wanamegana tu. Yaani dunia ya kugonga, kumega, kugonga, mtu anafunua. Allah, astaghfirullah. Ndugu zangu, kiasi ambacho hata mtoto wa kike leo ili apate ajira maofisini lazima amegwe. Mabosi wa ofisini hawa si mabosi, hawa ni mabosi ya vinyesi. Kawaambieni, hawafai kuwa mabosi. Huwezi kumdhalilisha mtoto wa mwenzio ili apate ajira, unamuomba ngono umgonge. Shenzi, Mungu akulani. Unakuwa na mibosi michafu namna hii. Mnapata vipi baraka nyinyi wa Tanzania? Wa kuyasema hayo ni sisi viongozi wa dini. Please, usimtafute Suleimani, nitafute mwenyewe. Huu uchafu. Siku moja nipo Kariakoo pale Big Bon. Umeme wetu huu hatuna, umekatika. Maana ukisikia umeme wetu unasema Allahumma ighfir warham. Kulikuwa kuna kiza. Mimi mtu wa kawaida tu, sijavaa kanzu wala kofia, nasubiri daladala, hakuna anayenijua huyu ni Rusaganya si Rusaganya. Mtu wa kawaida, sihitaji kiki. Kiki zangu zipo akhera. Please. Yule kijana umeme hamna, amechukua kijitochi kama hiki, akakiwasha, akakiweka hapa, akawa anamsugua yule binti. Binti amechukua mguu ameweka kwenye paja la mtoto wa kiume, anasuguliwa vizuri. Baada ya hapo anasuguliwa na visigino. Nimewahi kuzungumza na moja ya washikaji, mwamba mmoja hivi. Maana kuna wengine tukutana nao njia na washikaji wanaita mwamba, wananiita mimi Sheikh Mwamba. Lazima nikubali. Mwamba. Semaje mwamba? Lazima nikubali. Gonga tunagonga. Sasa tunazungumza, nikamwambia nyie, kwa nyinyi vijana mmeharibika. Akaambia shekhe, nikwambie baadhi ya wanawake kwenye ndoa majumbani, asema hii kazi nimeacha mimi nimeacha, namuomba Mungu anisamehe. Lakini wengine hupiga simu, jamaa kaondoka, hayupo, njoo. Wanaume wenye ndoa tunafanyaje sasa? Utaweka satellite nyumbani? Utaweka CCTV? Sasa wanawake hawaogi vizuri, na kuna wengine wanaoga mpaka hapa begani, nywele anakwenda kuziosha saluni, na nywele zenyewe zina nyuzi, zimesukwa staili. Kule kwetu Kigoma tunasema staili ya korosia. Maji yanakwenda wapi? Akina mama wa Kiislamu, naomba mnisikilize huko msikitini Mtambani. Semezaneni kucha ndefu, kwa sababu maji yanatakiwa yaguse ukucha wa asili, yanagusa rangi. Josho unalo, janaba unalo, hedhi unayo, nifasi unayo. Na nyinyi wanamume mnaoga vibaya, wanamume mmekuwa vibaya. Mwanamke muovu, mwanamume muovu.
Mwanamke muovu jumlisha mwanamume muovu, unapata waovu square. Dunia imekwisha. Hali inatisha. Na mnaiona hali ilivyokuwa ngumu katika nchi yetu. Hali ilivyokuwa ngumu inatisha. Tumuombe Mungu salama, kila mmoja aombe kivyake vyake. Mimi nikikuombea dua haiendi, nina madhambi. Nina madhambi. Najijua mwenyewe. Omba mwenyewe, mwambie Mungu, mambo yamekuwa mazito, mimi ya Rabbi nisikilize, mimi mkabaji, mimi mtesaji, mimi ni hivi. Ya Rabbi, madhambi haya usiniadhibu, nisamehe, nimeacha, pokea, nina shida. Hali imekuwa ngumu. Hichi kinachowapata nyinyi hapa wa Tanzania ndani ya nchi hii. Nimalizie hotuba yangu. Hadith katika Sunan Ibn Majah, Kitabu al-Uqubat, babu asharat as-saa. Yapo mambo matano, nataja moja tu. Abdullah ibn Umar anasema qala Rasulullah, ya ma'ashara al-muhajirin, enyi muhajirin, kaifa antum, mtakuwa na hali gani nyinyi? Idha waqa'at fikum khamsum, mtakapofanya madhambi matano, au tudrikuhunna, ama mkayaona hayo madhambi matano. Mtume akawaombea dua masahaba wake, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna au takuna fikum, namuomba Mungu nyie msifanye. Nataja moja tu. Mtume akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu, uzinifu, kusagana, watoto wa kiume kugeuka nyanya, dhahara fihi muttaun, Allah atawapelekea ugonjwa wa tauni. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, Allah atawaadhibu kwa maradhi ambayo wenzao waliopita hawajapata kuugua haya maradhi. Watanzania mnaumwa dengue, ugonjwa haujulikani. Ukienda kwa daktari zaidi ya kukuambia panda na kunywa maji, kizunguzungu, pressure, vidonda vya tumbo. Yaani mtu anaumwa maradhi ambayo hayajulikani sababu ya uchafu. Uchafu. Tumekasema wama naqasa qaumun mikyala wal mizan, ikiwa watu watapunja katika mizani, ukhidhu bisnina, watachukuliwa na Allah tawaadhibu ukame wa shiddatul mauna, na ugumu wa maisha wa Tanzania. Rasulullah aliyasema haya. Tutakula kibati kuanzia nyie mpaka ni sisi mashekhe. Fremu mnafunga, mnarudisha fremu, nyumba hazipangiki, nyumba zimeshuka bei za kuuza. Frame nenda kaiangalia Kariakoo, inna lillah. Iangalia Magomeni, inna lillah. Huko Chanika ndio usiseme. Allah amewataiti wa Tanzania. Niwaambie kitu, Watanzania sisi, kuanzia mimi na viongozi wetu wa nchi na Watanzania wote, tuna madhambi tumeyafanya, tutubu. La sivyo Mungu atatubana sana. Maana tushapigwa ile kabali ya misumari mpaka mtu anatembea njiani anaongea peke yake. Mtu anakaa dukani, wateja hawaji, kazi yake anachat mpaka data zinakwisha. Kutwa nzima mtu anauza shilingi 5,000. Watanzania ni sawa sawa hii? Kuweni makini. Nchi imejaa madhambi. Tumejaa madhambi. Tuna mambo mengi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atutie madhambi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu atuletee mvua yenye kheri. Mwenyezi Mungu atuongezee kipato. Mwenyezi Mungu afungue vipato vya Watanzania. Tunamuomba Mwenyezi Mungu alete baraka na kheri katika nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua ya kheri na baraka katika nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kheri na baraka na utulivu katika nchi yetu. Allah, nakuomba kwa uwezo wako na kwa utukufu wa siku ya Ijumaa. Allah, nakuomba kwa uwezo wako kwa utukufu wa siku ya Ijumaa, kwa utukufu wa majina yako 99 na kwa utukufu wa majina yako unayoyajua mwenyewe, ukitajwa katika arshi yako arshi inatikisika. Yoyote ambaye ni sababu ya kuwadhuru wa Tanzania kukimbia nchi yao, ili wakimbie nchi yao kwa maslahi yake yeye, Allah afe mapema, afe mapema. Allah muondoe Watanzania, tubakie hapa hapa. Bora kubakia kula visate kuliko kwenda kupanga foleni chakula cha Umoja Mataifa. Tubakie hapa hapa. Allah tunamuomba awalinde Waislamu.
Allah walinde Waislamu. Yoyote mwenye shari na Waislamu, yoyote mwenye shari na Muislamu anamkusudia kwa ubaya, popote pale alipo, akiwa barabarani, akiwa ofisini, katika biashara zake, akimkusudia Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake ubaya, Allah unamjua, mteremshie maradhi ya kutoka funza, mteremshie maradhi asipone. Na wale ambao wanahamisha maneno wamo misikitini, wamekuja misikitini kwa sababu ya kuhamisha maneno, Allah unawaona na unawajua palipo. Allah wateremshie cha kuwateremshia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati rasulillah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.